Nataka nimhakikishie kwenye wilaya ambazo tumetenga kujenga maghala na kilomita 15 kwa ajili ya kupambana na sumukuvu. Sumukuvu ni sumu inayopatikana kutokana na mavuno. Ukishavuna kama ni mahindi, kama ni karanga, kama ni mchele, unapoenda kuhifadhi, madawa yanayotumika kuhifadhia yanasababisha sumu na yanaleta madhara makubwa. Ili kupambana na hiyo, tumeamua kuja na mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 37. Tunahudumia wilaya chache. Katika hizo wilaya ni pamoja na wilaya hii na wilaya yako, kwa hiyo hii eneo hili.
Makofi mengi kabisa jamani, wana Bukombe.
Na kwa sababu ni rafiki yangu namhakikishia, tumeanza mwaka huu tukaanza kutekeleza baadhi ya wilaya zitakazoanza mwaka huu kutekelezwa, Bukombe itakuwepo, sababu siwezi kukuangusha.
Makofi mengi na vigelegele wana Bukombe.
Maana nikianza kwingine nitakuwa nimekosea. Kuna mradi wa umwagiliaji. Tumekuwa na shida kwenye miradi ya umwagiliaji. Tuna tume ya umwagiliaji, tumeifanyia marekebisho. Kwa hiyo sasa hivi hatutakuwa na ofisi za kanda, kutakuwa na makao makuu, kutakuwa na msimamizi mmoja kila mkoa, alafu wale wataalamu wote tunawapeleka kwenye wilaya, ili kila wilaya kutakuwa na watu wawili wanashughulikia kilimo. Mmoja ni afisa kilimo wa wilaya, wa pili atakuwa ni afisa umwagiliaji wa wilaya. Na hili ilitakiwa sasa hivi wao wamesha ripoti. Baada umelisema, nitahakikisha mwezi huu anakuja kuripoti hapa. Akisha ripoti, kazi yake ya kwanza ashughulikie hii skimu ambayo haikukamilika. Kama walishaianza imetumia milioni mia ngapi, umesema 300? 300. Zingine hazijamalizika. Basi tutaipa uzito katika hela chache ambazo tunazo ili ile imalizike, muendelee na umwagiliaji. Maana nimeona mashamba yenu, nimeona mpunga mnavyolima huko, mnamwagilia, mnakosa mvua. Hilo nitakuunga mkono. Vyote hivyo, awe rafiki yangu siwezi kukuangusha. Mbunge oye!
Oye!
Si mambo yake safi bwana, si ndio?
Safi sana.
Akiwa anafanya kazi nzuri lazima sisi tumuunge mkono. Hata mimi mwenyewe kwangu ataniunga mkono huko. Na mimi kuna hata madini yako mengi. Unajua tena yako mengi. Kwa hiyo ndugu zangu nawashukuru sana. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.